Tukio hilo la kusikitisha lilitokea Desemba 3 mwaka jana, ambapo familia nyingi zilipoteza makazi na wapendwa wao.
Kwa mali wale watu wameishiwa kabisa, hawana kitu chochote. Wengine walikuwa wanafuga mpaka ng'ombe wa kisasa, hawana tena. Kwa maana yake walikuwa wanauza maziwa na wanaishi vizuri na wana ng'ombe za kulima, maplau haya, hawana tatizo lolote. Lakini sasa hivi hakuna tena, yaani wanaishi mazingira magumu tena kwenye nyumba za watu, wengine wapangisha, sijui wanalipaje. Yaani kwa kweli hali ya wale watu bado ni mbaya.
Red Cross Tanzania ilianzisha mradi wa kipekee wa kuwasaidia waathirika wa janga hili. Kati ya nyumba 108 zilizojengwa, 35 zimejengwa moja kwa moja na Red Cross Tanzania kama sehemu ya mchango wao kusaidia waathirika wa janga hilo.
Sisi tumetembelea nyumba hizi, tumeziona, tumeridhika kabisa, tumeridhika. Nawapongeza sana volunteer wote wa Manyara na Katesh hapa kwa ushiriki mkubwa waliouonyesha. Kwa kweli sisi tata tukitoka hapa tuna amani kwamba tumeshiriki katika mradi mkubwa na tumeona tija yake.
Kwa sasa ujenzi wa nyumba hizo umekamilika kwa asilimia 98 na jamii ya Hanang inatarajiwa kupata makazi salama na ya kudumu hivi karibuni.
Na jambo ambalo Mheshimiwa DC ulifahamu na wenzetu wa Sera, Bunge na Uratibu, mradi huu ni wa kielelezo. Duniani kote Red Cross inajenga majengo ya muda. Kwa mara ya kwanza ndo hapa Tanzania tumejenga makazi ya kudumu. Sasa hili lina mambo mengi. Moja ni nchi yetu kidiplomasia ilivyokuwa na kuaminika, lakini pia siwezi kujisifu, pia ni nchi yetu tunavyoaminika katika uongozi ambao mimi ndo kiongozi wake mkuu lakini pia haswa katibu mkuu na timu yake.
Mkuu wa wilaya ya Hanang Mheshimiwa Almishi Isa Hazali ameshukuru jamii ya Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania kwa kufanikisha ujenzi wa nyumba 35 kati ya 108 zilizojengwa kwa ajili ya wahanga wa tukio la mafuriko.
Msalaba Mwekundu kiukweli wametujengea heshima kubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, wilaya ya Hanang, hususan kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ukiona misaada mingi ya Red Cross kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa kwamba wanajenga majengo ambayo sio permanent, lakini ona Tanzania wilaya ya Hanang, Red Cross wamekuja kutujengea majengo ambayo ni permanent. Kwa kweli tunawapongeza sana, tunawashukuru sana sana sana.
Katibu mkuu wa Red Cross Tanzania amesisitiza kwamba misaada kutoka Red Cross si tu inaboresha makazi bali pia inaongeza imani na matumaini kwa jamii.
Nyumba hizi tumepata fedha kutoka IFRC, tunasema International Federation of Red Cross and Red Crescent, ambao wamegharamia nyumba 33 na nyumba mbili tumepata msaada kutoka Spanish Red Cross. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana. Najua hatuna mtu kutoka Spanish Red Cross hapa, lakini tuna mtu kutoka IFRC. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaomba pia tufikishie salamu kwa Spanish kwamba tunawashukuru kwamba ujenzi umefika asilimia 98 na tunategemea ndani ya wiki hii kuweza kukamilisha mradi huu.
Mkuu wa ujumbe wa kanda kwa nchi za Sudani Kusini, Uganda na Tanzania wa Msalaba Mwekundu, Jamie Lejoie, anasema hakuna kitu cha kudumu maishani, lakini kuna kitu kimoja ambacho ni cha kudumu, nacho ni ardhi.
I've worked on many emergency operations in the past, and when you lose your home, there's something fundamental that you lose as part of you.
Nimefanya kazi kwenye operesheni nyingi za dharura hapo awali, na unapopoteza nyumba yako kuna kitu cha msingi unakipoteza kama sehemu yako.
And it's easy. The easy answer is to go to transitional shelter, to go to tarps and wood.
Jibu rahisi ni kwamba kwenye makazi ya mpito kutumia maturubai na mbao, lakini tunachokiona hapa ni kitu cha kudumu, na kuzingatia udumu ni muhimu katika kujenga maisha na riziki ambazo ni za kudumu.
But what we're seeing here is something permanent. And a focus on permanence is important in building lives and livelihoods that are permanent.
Naamini kuna umuhimu wa kuwa na jamii ya kudumu katika kuanzisha kitu cha baadaye.
I believe there's something important about having a community and having permanence in really establishing something in the future.
Na kile tulichofanya hapa na kile mmekifanya hapa ni bora sana, kwa sababu kinalenga muda mrefu.
And what we've done here, what you've done here, is brilliant because it focuses on the long term.
Kwa kukamilika kwa mradi huu wa kihistoria, Msalaba Mwekundu Tanzania umeweka viwango vipya katika msaada wa kibinadamu na kuonyesha nguvu ya umoja katika nyakati za matatizo. Mradi huu unatarajiwa kuimarisha hali za maisha za jamii ya Hanang kwa kuwapatia makazi salama na ya kudumu. Uzinduzi rasmi wa makazi haya unatarajiwa kufanyika hivi karibuni, ukiwa ni hatua muhimu katika dhamira ya Msalaba Mwekundu Tanzania ya kusaidia jamii kujijenga upya baada ya majanga. Dickson Busagaga, Clouds TV, Hanang.